Afrika imekuwa na changamoto kwa habari ya chakula leo hii, na hii ni kwa sababu ya ile tabia ya mwingiliano. Kwa watu ambao wamesoma kidogo sayansi ya jamii, inasema kwamba kitendo cha jamii moja kuingiliana na jamii nyingine, jamii hizi mbili zaweza kupata faida lakini na hasara pia. Narudia kidogo. Jamii mbili zikichangamana, hizi jamii mbili kuna kufaidika na kuna kuingia hasara. Yaani lazima jamii moja ikubali kuachia mila nyingine kwa ajili ya kuona ubora wa mila ya jamii nyingine. Tutaona kidogo kwamba sisi wa Afrika tumepata faida au tumepata hasara. Kuna kitu kidogo kinanishangaza kwa habari ya Afrika. Kinanishangaza kwamba ukichunguza Afrika jinsi ilivyo, kuna baadhi ya maeneo ya Afrika ambayo yana chakula cha kutosha, lakini kuna maeneo mengine yana njaa ya kutupa. Mfano rahisi, naweza nisikumbuke mwaka vizuri, lakini huenda Bulengela naye akanisaidia kukumbuka vizuri. Kuna mwaka fulani kulikuwa na njaa kubwa sana hapa Tanzania, na ni hii miaka ya 2000, 2000 na kitu, 2000, 2000 na kitu. Wakati huo tulikuwa tuko Uganda na Bwana Bulengela tunasoma. Lakini cha ajabu, wakati huku kwetu wanalia njaa, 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 pale katika utawala wa ufalme wa Baganda, yani kulikuwa kuna chakula cha kutosha kabisa, mpaka nilikuwa nashangaa. Niwaambie, miaka yote ambayo nimeishi Uganda, hili sitasahau. Baganda Kingdom, Buganda Kingdom ina ardhi nzuri ya ajabu, mpaka nauliza, hivi Waganda wanajua thamani ya ile ardhi yao? Maana wale chakula chao kikubwa ni ndizi. Kwa hiyo Nyambona Masamba kule ukifika utafurahia sana. Na Waganda chakula chao ambacho nimeshangaa sana, wakutengenezea ile ndizi wanaiponda ponda inakuwa kama ugali fulani. Wale wapare wa milimani wanajua inaitwa kishumba. Inatengenezwa pia kule. Ila sasa Waganda wao wanatengeneza ile, wanakutengenezea na supu ya karanga. Nakupa changamoto, nenda Uganda, hutakuta mwanamke wa Buganda Kingdom ambaye ni mwembamba, labda ametaka, ameamua kujipunguza yeye mwenyewe, maana supu ni karanga. Kumbe Afrika ina vyakula. Lakini wakati huo huo kuna kitu kimoja kiliguswa, nikumbuke kidogo habari ya ndugu yetu Manase Rusaka. Alikuwa hapa siku moja akagusa habari ya pembe ya Afrika. Pembe ya Afrika, kwa wale ambao kidogo mnaangalia angalia, nisogee ili uweze kuiona pembe ya Afrika. Pembe ya Afrika ndio hii hapa unavyoiangalia pembe ya Afrika. Kama kuna sehemu ambayo ina njaa kubwa sana ni pembe ya Afrika. Sasa unajiuliza, sehemu nyingine ya Afrika inakuwa na chakula kingi, lakini sehemu nyingine kuna njaa isivyo kawaida. Nenda Eritrea unakuta kuna njaa isiyo kawaida sana. Nenda hata jirani Kenya tu, kuna baadhi ya maeneo Garissa kunakuwa na njaa. Kwa nini Afrika iwe na magep makubwa sana, kwingine chakula, kwingine hakuna? Hivi kuna tabu gani hasa hapa Afrika? Kipi chakula cha kumfaa Mwafrika? Ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza kwamba eti Afrika bara lenye chakula kiasi hiki, kuna wengine pia wanakufa kwa njaa. Lakini kipi chakula cha kwetu wa Afrika ambacho kinamfaa Mwafrika? Ehe, nirudi kidogo tuanze na hiyo ya dada aliyoisema. Namba moja, kitu gani? Mzuzu. Jamani, tuna chakula jamani. Hebu angalia tu hizo ndizi zinavyopendeza. Yaani hizo zimeiva katika staili ya asili. Haleluya. Siku hizi kidogo ndio kuna tabu imeanza kuingia, unakuta inabidi ndizi ziwekwe chini, moto uwashwe, sijui wafanye, lakini zama zile zinaiva automatic. Sijui nimekumbuka nyumbani leo kidogo. Miaka hiyo ya kwangu mimi, sio ya wale wazee, ya kwangu. Niliwaambia kwamba nzi akiwa na siku 4 alikutana na nzi mwingine ambaye ana masaa 4 5, Huyu wa siku 4 ni mzee, kwa hiyo naye anamwambia enzi zetu, lakini ana siku 4, maana umri wa nzi ni siku 7. Sasa nakumbuka wakati huo na mimi nikiwa mdogo, kwenye mashamba maporini kule, mnakuta ndizi kama hizipo tu, mnakula mnakula. Unaambiwa, Wapare wote wanakumbuka hii sheria kwamba huruhusiwi kubeba, unakula unaacha wapi? Maana shamba sio la kwako, utabeba kama ni la kwako. Lakini leo hii hali imebadilika, kila mmoja anachunga cha kwake. Mpaka kuna bwana mmoja kule kwetu, njaa imemshika nyumbani, akakuta ndizi safi kabisa, ni mzee mzima na akili zake, akaamua kwenda ile anakata, akasikia watu wanapita, akasema sana heshima yangu naiba ndizi. Akawa anaongea mwenyewe, anasema nimeamua kukakata kasiharibiki. Yani ile ni namna ya kukava, kumbe ndio anaiba hivyo. Njaa imekumba. Lakini angalia wamama wa Kiafrika wanapofanya kazi zao. Kuna kitu muhimu tunakitumia sana, kama unakumbuka. Mama yetu ameshika nini hapo? Ungo ni mojawapo ya vifaa vya Mwafrika. Anapepeta vizuri, sijui ni maharage, sijui ni kitu gani, lakini inaonyesha kwamba huyu mama ana raha, ni wakati wa mavuno huo. Lakini unajua Afrika tumebarikiwa kuwa na mahindi. Sasa kwa sababu ya kuigaiga mambo ya kisasa, watu wanaiga wanaiga, Waafrika nao wameanza biashara ya kukoboa mahindi. Yaani unakuta mtu naye anakoboa, anakuambia napenda vyakula vyeupe vyeupe hivi ndio vina maana. Alafu tabu kabisa, akishakuja mjini anajidai kwamba yeye ni mtu wa mjini, amesahau kijijini. Ukimletea dona anakuambia hivi hiki nacho ni chakula, kana kwamba hajawahi kula. Lakini wa Afrika chakula chetu kabisa tunakumbuka ni kitu gani? Dona hiyo unaiona hapo, hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio ya kwetu hiyo. Kumbuka vizuri kabisa. Kitu gani kingine? Umeangalia vizuri hapo, kuna udaga hapo, kuna mtama hapo, kuna vikorokoro vyote. Ukiangalia vizuri hiyo picha utagundua hapo pembeni kuna chapati. Chapati sio zetu, ni za Wahindi. Habari ya kwako? Na kukumbusha Afrika kidogo leo. Sasa angalia hiyo picha ilivyo ya huo udaga ambao umechanganywa na kamtama kidogo. Hebu ngoja kidogo nikupe appetite. Piga picha pembeni hapo kuna sato aliyewekwa vizuri kabisa, Mwenda Musesa, yule sato ambaye ametoka ziwani saa hiyo hiyo, sio hawa walioko kwenye friji wameanza kunuka. Yule ambaye ametoka kule namna hiyo, amewekwa hapo, amechemshwa kama alivyo. Unakumbuka wa Afrika hatukaangi mboga, eh? Hii tumeiga. Kama ni yule sato akichemshwa, anachemshwa vile vile, sijui nyanya labda itawekwa ile ya kuwekwa pale pale. Chakula cha Mwafrika kina faida zake. Sikia nikwambie, siku hizi tumehama, watu wengi tunatumia sembe. Sembe ukishaondoa yale maganda yake, yani yale mahindi ukishaondoa maganda yake ukabaki na sembe, umebaki, mimi nasema umebaki na simenti. Sikia vizuri habari ya hii simenti. Simenti hii inapoingia kwenye mwili wako wakati umekula ile sembe, baadhi ya masalia ya ile sembe yanaganda katika utumbo wako, na yanapoganda yanabaki hapo kwa muda mrefu, na mwili unakataa ule ugando ulioko hapo, maana sio kitu chake. Baadaye mwili unatoa aina fulani ya kemikali ili kuondoa ule mgando wa sembe iliyoganda pale. Katika kutoa ile kemikali, kemikali ile inaendelea kuchoma, inachoma, inachoma, mwisho nasikia mtu anasema nina vidonda vya tumbo, vimetoka wapi? Lakini cha pili ambacho ni kigumu zaidi, kwa sababu ule mgando umekaa pale, mtiririko wa utoaji wa uchafu tumboni unaharibiwa. Unasikia mtu anaringa kabisa, wala hana pressure, anaona hiyo nayo ni sifa kwa watu, anaeleza, anamwambia mimi kule siendiendi, mimi kule ninaenda baada ya siku mbili, siku moja ndio naenda. Umenielewa? Nikuulize swali, hii haitaki uwe na PhD, ni rahisi kulielewa. Umekula asubuhi, umekula mchana, umekula usiku, alafu kule unaenda baada ya siku moja, siku mbili.
Yaani kwa kawaida sana kabisa, angalau kule uende mara moja kwa siku. Sasa sikiliza vizuri. Mahindi ukiyachukua kama yalivyo bila kuyakoboa, ukayasaga vizuri yale mahindi yako, ukawa na unga mzuri wa dona, kiukweli ule unga katika macho ya kawaida unaona ni unga, lakini ukiingia kwenye darubini ukaangalia vizuri, utaona vipande vidogo vidogo vya maganda ya mahindi. Vile vipande vina faida kubwa sana, vinapoingia kwenye tumbo lako vinafanya kazi ya kufagia uchafu. Na mtu anayekula dona muulize kama anakula dona vizuri na anakula matunda vizuri na mboga za majani vizuri, kule anaenda mara. Habari ya kwako. Lakini watu siku hizi chipsi soda, chipsi soda, kuku. Oh, sembe hiyo umeiona jinsi ilivyo nyeupe. Alafu sasa pembezoni hapo angalia hiyo menu kwa wale mnaoiona. Hiyo sembe pembezoni hapo ameweka, anajidai kwamba amebalance kwa kuweka mboga zingine. Mboga zenyewe kabichi. Kabichi yenyewe imepikwa mpaka imekuwa brown. Hiyo kabichi ni uchafu, haina chochote. Yaani hamna kitu hapo. Hiyo kabichi angalau ingekuwa no, kabichi nzuri ni ile ambayo ukila unasikia. Lakini wazee wengine akisikia ile, anamwambia mke wake haijaiva, hujafundwa kwenu wewe. Kumbe mama ndio anakusaidia. Nikuongezee kidogo. Tumekumbwa na magonjwa sasa hivi Afrika ambayo hapo mwanzo hayakuwepo. Tatizo ni nini? Ni mfumo wa ulaji tu. Mtu mmoja akanitumia fungu leo akaniambia, una habari ugali upo kwenye Biblia? Jamani, kiukweli napenda ugali kuliko vyakula vyote. Nimegundua ugali bwana upo kwenye Biblia. Haleluya. Soma mwenyewe Hagai 2:12. Mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali, haleluya Bwana, au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu? Makuhani wakajibu wakasema la. Nimeshangaa, Biblia haijaandika wali, Biblia haijaandika makande. Ukienda kwa pale yanaitwa pure. Yaani ile pure ukiandika inakuwa piwa. Na nikwambie kama kuna chakula kibaya ni makande, labda uchanganye na maharage vizuri. Kinyume cha hapo, aliyekula makande hana tofauti na mtu aliyekula sembe. Habari ya kwako? Sikia. Mwanzo 1:29, Mungu alisemaje? Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hivi kumbe kitu cha kwanza ambacho Mungu alitoa kwa mwanadamu ilikuwa ni kitu gani? Mche utoao mbegu. Ina maana kila aina ya mbegu, nafaka zote, anasema ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Wamekuja wazungu, ndio wamekuja hapa, wakaanza kushtukia kumbe mafuta ya ubuyu ni mazuri kwenye mwili. Nilikuwa naongea na Pastor Malongo nilivyokuwa kule na kwaya ya Angaza, nikamwambia vipi? Anasema mgogo yeyote utakapomwambia kwamba eti yale matunda ya ubuyu ni kitu cha thamani, atakucheka, maana yale yanatupwa, hayana kazi. Lakini Biblia imesema mche utoao nini? Mbegu. Waulize wataalam, mafuta ya ubuyu yameonekana yana virutubisho ambavyo sio vya kawaida kwenye mwili. Sasa hivi wenzetu wamekuja hapa, wamewekeza, wako Dodoma hapo, wanayakamua, wanapeleka nje mafuta ya ubuyu. Mpaka najiuliza, hivi wakwetu wako wapi? Hawaoni kwamba kuna mali iko hapa? Wamegundua ni kitu kizuri kabisa. Anasema na matunda ni kitu kizuri kabisa. Lakini kuna swali la kujiuliza.
Afrika imekumbwa na magonjwa yanayoongoza kwa vifo vingi duniani, kitu ambacho hapo zamani tulikuwa hatuna hii shida. Ugonjwa wa moyo umekuja Afrika kwa kasi kubwa, mpaka sasa serikali imeanzisha taasisi ya moyo. Saratani, yani kansa, kila kukicha. Ni mashahidi ninyi ya kwamba mpaka leo Dar es Salaam Ocean Road tuna taasisi ya kansa. Kwa nini magonjwa yameongezeka? Leo tuna shida ya kiharusi isivyo kawaida, ile stroke. Yaani leo mtu ni mzima, mnaonana yuko safi, kesho unaambiwa alipata stroke. Na wataalamu wanasema siku aliyopata stroke sio siku tatizo lilipoanza. Tatizo lilianza muda mrefu, ila alikuwa hajui. Na tulivyo wa Afrika, tuongoke katika hili. Mwafrika mpaka aende kupima asikie anaumwa. Tena akikuona huko hospitali, vipi bwana umekuja? Ah, nimekuja kufanya check up. Ana lake huyu. Hataki kupima. Na nikwambie kiharusi kinaanza kidogo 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 kidogo. Magonjwa ya mapafu, kwa taarifa yako, ugonjwa ambao unasumbua TB. Waulize wataalamu wa afya watakwambia. Kama umetembelea Dar es Salaam, umetembelea Dodoma, Morogoro, Arusha, Mwanza, mikoa hii yote ambayo ina wafugaji, maeneo yote ulitembelea, una TB kwenye mwili wako. Hujanielewa. TB iko ya aina mbili rahisi tu. Kuna iliyoko hai na iliyolala. Mtu mwenye TB iliyo hai akikohoa, kuna signal inatumwa na wale wadudu kwa wadudu walioko ndani yako kuwaamsha. Kwa hiyo hata wewe hapo ukichunguzwa vizuri unatembea na TB. Ndio maana waambia watu, ukiona mtu ana TB usimwekee sawa sawa kwamba ana HIV. Maana ukisikia tu ana TB unasema tayari. TB inaweza kumpata mtu yeyote. Mimi nilishangaa TB inapata mpaka watoto wadogo. Unashangaa na TB. Magonjwa yameongezeka, kisukari. Leo hii hatuna tabia kwenda kupima, lakini kwambie kuna wakati unaenda kupima utashtuka ukiambiwa kwamba tumeanza kuona dalili za kisukari. Ni kwa nini kisukari? Watu wamebadilisha mfumo wa chakula. Chupa moja ya soda inakadiriwa kuwa na vijiko 12 vya sukari. Na ndio hiyo mtu akisikia kiu anapiga kabisa, anakuambia sasa iko vizuri. Watu wa soda hawa hivi viwanda hivi katika matangazo yao huwa mimi ninawakubali kuliko watu wote wanaotangaza. Na sababu, hakuna siku nimewalaumu makampuni ya soda kwa kutangaza uongo. Hawatangazi uongo, wanatangaza ukweli. Angalia wakitangazia Sprite, wameweka kabisa, wamekwambia TQ yako. Hamjaona hilo bango? Yani hawana uongo kabisa. Wewe wasingizie, walishakuambia kwamba hii T nini? Kuna watu wanasema, haya mashirika watu waambie ukweli. Wakuambie ukweli gani wa ziada? Na mimi nikamuuliza mtu aliyelalamika, nalaumu mashirika haya. Usiwalaumu hao watu. Wamekuambia ukweli, tatizo ni wewe. Nikamuuliza swali rahisi sana. Ni lini ulisikia wakitangaza kwamba soda hii inaongeza vitamini A? Ili leo uikose uwalaumu. Hawajasema. Wao wamekuambia hii ni habari ya kiu yako. Hiyo ndio habari yake tu. Haya, afya sio kitu cha kubahatisha. Yaani kwamba uone tu kwamba una afya kwa bahati bahati. Nataka nikwambie kuwa na afya njema ni kupanga na kukusudia. Yaani haiwezi kutokea tokea tu, lazima ukubali. Na kwa taarifa yako, watu wengi leo wanakufa kwa sababu ya matumizi ya madawa yasiyo sahihi. Kichwa kinauma, nipe Panadol. Mgongo unauma, Diclopa. Yaani leo jamani wa Tanzania, wa Afrika wamekuwa wataalam kuliko mafamasisti. Watu wanajua list na dozi wanajua. Ukisema tunasikia hapa kidogo, nakwambia kuna mifupeni. Umekuwa mtaalamu wewe. Yaani dawa tu unakunywa dawa. Nikwambie, waulize madaktari watakwambia hakuna kitu kinaitwa ugonjwa wa kichwa duniani, haupo. Waulize watakwambia. Watakwambia Kichwa kikiuma ni dalili ya tatizo fulani kwenye mwili. Tulitafute tujue ni nini. Ukinywa Panado umeambia kwamba unayenipa taarifa nyamaza, sitaki taarifa zako. Amjambo, lakini madawa, usipende madawa. Mtu amejikata kidogo tu hapa anakwenda pharmacy. Ehe, ninaomba mnipe dawa moja hapo inaitwaje? Hata akumbuki jina ndo anarecall. Hii nani hii rangi mbili. Rangi mbili ziko nyingi. Tunaita tambili. Mtu amefukia tu. Sikia nikwambie. Dawa yoyote unayoingiza mwilini mwako, jua hivi ni sumu. Kama inakwenda kuua mdudu kwenye mwili wako, yule mdudu ni kiumbe hai na we ni kiumbe hai. Breki ya kwanza ya dawa ili ianze kutumika vizuri kwenye mwili wako ni ini. Ini linafanya kazi kubwa ya kuchuja madhara. Sasa we kila siku ni madawa, kila siku ni madawa, unaua ini mapema. Kila siku ni dawa. Ukisikia mguu unauma, nipe dawa. Tena kuna dawa siku hizi sijui kwa nini imekuwa ni uhuru kia, kuna vidawa vya maumivu vidogo sana vyekundu inaitwa diclofenac. Yaani mtu haogopi, anakimbilia nipe diclofenac. Waulize madaktari watakwambia akisikia unaumwa diclofenac sio choice ya kwanza kwa daktari. Anakuanzia hizi ndogo ndogo kwanza. Lakini mtu alivyotumia diclofenac siku moja akapona, anakariri. Unatumia dawa gani? Diclofenac. Biblia inatuambiaje kuhusu afya? Waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, kuwa na afya yako. Hivi kumbe Biblia inatambua habari ya afya njema. Anasema ufanikiwe. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu alimuumba akiwa na afya njema. Yohana 10:10 anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao namna gani? Kisha wawe nao tele. Yesu alikuja pia kwa ajili ya afya zetu. Tuangalie kwamba wote wanaomcha Mungu wanakuwaje? Wanaomcha Mungu wanakuwa na afya njema. Ufunuo 14:6 na 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Hivi kumbe kuna uhusiano mkubwa kati ya afya na ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Si mnakumbuka Yesu alivyokuja akaponya wagonjwa? Kama afya isingekuwa na kazi, Yesu asingefanya hiyo kazi. Lakini alipoona wagonjwa aliwagusa akawaponya. Alipoona wenye ukoma wakatakasika. Lakini cha ajabu sana, Yesu aliniacha hoi. Siku moja alimkuta kipofu. Yule kipofu alivyomkuta, nitarajia kwamba Yesu angemgusa tu namna hii basi. Biblia inasema akatema mate, akatengeneza tope, akampaka, akamwambia kanawe. Angefanya mbaga hiyo design, magazeti yangeandika, ameibuka mchungaji Dar es Salaam anayetemea watu mate. Ila kwa sababu Yesu ndio amefanya, hakuna anayeuliza maswali. Kwa nini Yesu alifanya hivyo tutaangalia hapo baadaye. Wakorinto wa kwanza 10:31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Hebu naomba unisikilize kidogo, hii point ni nzuri sana, itakusaidia. Mwanadamu alipoumbwa ametengenezwa akiwa na vitu kadhaa: mwili, roho, vikatengeneza nafsi. Tuko sawa? Wakati Mungu anapohitaji kuwasiliana na mtu, Mungu hapitii mwilini hata siku moja. Maana andiko limesema kwenye Yohana 4 fungu la 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sikia vizuri. Biblia ikaweka bayana, linda sana moyo wako kuliko vitu vingapi? Anaposema linda sana moyo wako, anamaanisha akili, fikara. Chakula unachokula chaweza kuleta faida au hasara katika ubongo.
Sikia vizuri. Kumekuwa na usahaulifu mkubwa sasa hivi. Siku moja alikuwa tunaongea na ndugu yangu Mayunga hapo kwamba hii mbona tunaongea hii kitu hivi lakini kinapotea. Hata hapa kuna saa tu nakuta mtu anakazana kabisa nakwambia hivi nilipanga nikuambie nini? Kuna mtu alinipigia simu juzi. Anasema sasa, tukasalimiana tu vizuri, anasema sasa nilikuwa nimepanga nikuambie kitu kimetoweka, ila nikikumbuka nitakupigia. Mnaishia hapo. Kumekuwa na shida gani? Nimeshangaa sana kitu kimoja. Kule Uchagani kwa Wachaga na kwenye milima ya Upare kuna aina fulani ya tunda tunaliita makweme. Nimeyaona kidogo Kariakoo yanauzwa hapo. Yale makweme ukiangalia vizuri yana nyuzi nyuzi nyingi, ili ukate, ukikata pale ndipo unaingia kwenye ile kweme lenyewe kule ndani. Kwa taarifa yako, wachunguzi wamegundua kwamba makweme yanasaidia mishipa ya fahamu ya ubongo. Hivyo mtu anayetumia kwa bidii anakuwa na kumbukumbu kubwa. Kwa lugha nyingine nawaambia muende Kariakoo myatafute mle. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini unajua nimeshangaa kitu cha ajabu sana. Ukiona maharage, wataalamu wanasema hivi, umbo la harage liangalie vizuri, linafanana sana na ini mpaka rangi. Wanasema mtu ambaye anatumia maharage mekundu kwa bidii zote anasaidia ini lake. Nenda kaichukue karoti, ikate karoti vizuri vizuri kabisa. Pale ulipoikata namna hii chap, ichunguze pale ulipoikata, unanielewa eh? Ukichunguza vizuri ile karoti pale ulipoikata, umbo lake lilivyo vizuri, nenda kachunguze umbo la jicho the same. Nimekupa hiyo, nenda ukaiangalie vizuri. Yaani hiyo ni kozi ya bure, sitaki malipo. Bure kabisa, nenda ukachunguze. Na karoti imeonekana inasaidia sana macho. Haleluya. Anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Unapokaa chini ukila, jiulize, hiki ninachokula kina utukufu kwa Mungu? Unapokunywa kina utukufu kwa Mungu? Jiulize kabisa hiyo. Angalia Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Unajua ukiwa na afya njema Mungu anatukuzwa, lakini ukiwa na magonjwa kila siku Mungu analaumiwa. Unajua kuna mtu mwezi unapoanza anaanza na vidonge, unapoisha anamalizia na nini? Na vidonge. Si kwamba ni kitu cha furaha, ni huzuni. Ndio maana nawapa changamoto watu. Ukishajua kwamba mwili wako una sumu nyingi, fanya mpango wa kula vyakula vya kuondoa sumu mwilini. Vipo, Mungu alituwekea. Kuna mmea mmoja ambao wataalamu mpaka wamesema kwamba ni mmea wa kimiujiza, unaitwa aloe vera. Juisi yake ni chungu, ila inaondoa sumu mwilini. Sasa kama unataka ambayo sio chungu, tuongee baada ya kipindi. Ile juisi naitumia mimi mara kwa mara, na nikitumia lita moja nikishaimaliza, nikisikilizia mwili wangu nasikia kuna hali fulani ya wepesi. Yaani sumu zimetuzunguka. Unajua hata kama hutumii vidonge, lakini ukitembea barabarani ukivuta hewa umevuta moshi. Moshi una sumu. Tena wadada na wamama ndio nawapa pole, maana wao wana, siku hizi kuna marashi ya kike na ya kiume. Ya wamama yana harufu kali, mtu ametoka hapo pa pa pa. Wakati ule ukivuta, ukipulizia marashi yako, sikilizia kwenye pua hapo, utasikia ile harufu kama vile imeganda sehemu fulani hapo. Na ukitaka ujue imekuathiri ile harufu, wewe ukitoka hapo hutaisikia, ila aliye karibu na wewe anasema unanukia. Wewe pua yako ilishakata zamani.
Mungu aliyetuumba, pamoja na kwamba tuliingia kwenye dhambi tukaanguka, lakini alikuja kutukomboa kwa damu yake. Na nimesema ukombozi unajumlisha vyote, roho pamoja na nini? Na mwili wako. Mfumo wetu kimaisha ndio unaotuletea kifo. Biblia iko bayana, watu wangu wanaangamia kwa kukosa kitu gani? Hivi kumbe kuna wakati mtu anakufa, Mungu anaangalia anasema huyu amekufa, ila tarehe zilikuwa bado. Na huenda Mungu akiulizwa, unasema bado, unamaanisha? Anasema huyu amekufa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hiyo ndio tabu kubwa. Sikia, shetani ana bandia yake. Bandia ya shetani ni nini? Bandia ya shetani ni kwamba eti Mungu ana mpango wa kuharibu afya, wakati shetani ndiye ambaye ana mpango wa kuharibu afya. Yaani shetani yuko bize kuharibu afya. Mazingira yote, hewa chafu ni mpango wa shetani kuharibu na kuchafua kabisa. Leo hii, pamoja na kwamba kila wakati kwenye matangazo ya sigara wanasema uvutaji wa sigara unadhuru nini, lakini wavutaji wanaongezeka kila kukicha. Wataalamu walichukua tumbaku, wakamchukua panya, wakamwekea tumbaku katika ngozi yake, wakaiacha kwa muda ile tumbaku. Yule panya wakaendelea kumchunguza, na baada ya muda walipomchunguza sehemu ambayo amewekewa ile tumbaku palikuwa pameanza kutengeneza kansa. Niambie habari ya mtu ambaye anatumia ugoro. Niambie hii ambayo imeletwa na Wahindi siku hizi kwenye maduka inaitwa Kuber. Najua hata kuna mtu ananisikiliza leo, ananitazama, ni mtumiaji wa Kuber. Kama panya aliwekewa mgongoni akawa na kansa, wewe unaiweka hapo mdomoni, unatarajia nini? Na nikwambie, hata kama uteme kiasi gani, bado inatiririka mpaka tumboni. Bibi yangu marehemu alikuwa mtumiaji wa ugoro. Hapo ndipo ilikuwa tabu. Ukimwambia dini, anakuambia hii dini yenu inayokataa ugoro sitaki. Nikaulevi na kanatisha, usijaribu. Lakini sikia, uvutaji wa sigara husababisha mambo yafuatayo: ugonjwa wa moyo, kiharusi, aina kadhaa za saratani yani kansa, kuvimba mapafu, kuzaa mtoto njiti, mzunguko hafifu wa damu, kupumua kwa shida na mengineyo. Unajua, unaweza kusema sasa ina maana wote waliozaa watoto premature ni wavutaji? Hapana, wanaweza kabisa sio wavutaji, lakini walivutishwa. Muathirika wa uvutaji wa sigara si wewe mvutaji peke yako, bali hata wapenzi wako wanaokuzunguka. Wewe ukivuta ule moshi unaenda unashika na mtu mwingine, na kumbuka unamuua yule mtu, na andiko limekubana linasema usiue. Sasa mama ni mjamzito, anakaa katikati ya wavutaji, anavuta ile hewa. Akivuta ile hewa, yeye ni sawa tu na mtu aliyevuta. Uvumbuzi huhusisha uvutaji wa sigara na ugonjwa wa kufa ghafla kwa watoto wachanga. Mtoto anakufa ghafla, unasema amelogwa, kumbe mchawi anaitwa sigara. Na Mungu amekataza, amesema usiue, Kutoka 20:13. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mvutaji ni muuaji. Yani sina lugha shortcut. Kama unavuta sigara we ni muuaji. Kwa hiyo aheri uache leo. Haleluya. Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Nina rafiki yangu mmoja mzungu, sijui kama Bulengela namkumbuka kidogo, nilikuwa naye kule Uganda. Huyu bwana alikuja kunitembelea kule, baadaye akaondoka. Yule mwanaume ameanza kuvuta sigara akiwa na miaka 17. Alianza kutumia heroin akiwa na miaka 18. Wakati amekuja Uganda kunitembelea, akaniambia nimekubali ubatizo, maana tulihubiriana kwenye intaneti mpaka kubali kubatizwa, baadaye akaamua kuja Afrika. Akaniambia nakubali kubatizwa, lakini na tabu moja, yote nimeweza kuacha, heroin nimeacha, cocaine nimeacha, tabu ipo kwenye sigara.
Na Biblia inasema ile sigara bwana, nikisikia kale kaharufu tu kakipita tu tap, natamani kupiga pafu moja au mbili. Nikishapiga ile pafu ya kwanza, ya pili namaliza packet. Hujawahi kusikia watu wanao chain smoker? Kuna bwana mmoja ni Mgiriki. Kama kuna watu wanavuta sigara ni Wagiriki. Hata mtu anasema usivute sigara kama Giriki. Alikuwa kule Tabora kwenye kile kiwanda, kwenye mashamba ya tumbako. Huyu Mgiriki unaambiwa anavuta sigara. Ofisini kwake ukiingia ni vichungi kadhaa vimejaa vya sigara. Huyu Giriki akaoza koo, akapelekwa kwao, akafanyiwa operation, amepewa kifaa maalum cha kupumulia, anapumulia hapa, lakini ndume bado inaagiza sigara. Huyu rafiki yangu wa kizungu huyu siku moja akaniambia naenda Kampala. Kumbe alikuwa anaona aibu kuvuta pale tulipokuwa tunaishi. Akaenda Kampala. Bahati na mimi nikaenda kwenye kona kona, namkuta ndume iko pembeni inapiga sasa. Aise, umenikuta hapa. Nikamwambia wala usiwe na pressure, usiniogope mimi, muogope nani? Piga fegi yako vizuri, njoo tuongee. Tatizo liko wapi? Ananiambia bwana, kiukweli kakiu kakishafika hapa. Watu wengi wavutaji wanasema uvutaji ni mgumu kuacha. Mimi nawaambia Biblia iko wazi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ugumu unaoona mwambie Yesu Kristo, atakuwezesha. Haleluya. Vinywaji. Vinywaji. Kuna changamoto kwenye vinywaji kwa sababu ya masharti ya media, vingine sitavigusa, lakini kwa urahisi, maji bora kabisa kuliko yote ni maji yaliyotoka ardhini. Mwenye akili na afahamu. Hayo ndiyo bora namba. Haya mengine yanafuata. Haya, Biblia imesema nini? Mithali 20:1, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana kitu gani? Yaani ambaye yeye ni mtumiaji wa pombe anasema hana hekima. Sikia, kileo huleta mazoea ya kilevi. Unajua aliyeanza kunywa pombe hakuanza na chupa tatu, alianza na glasi, huenda nusu glasi, akaja glasi nzima, akapiga ya pili, akaongeza kidogo, akaanza chupa, anakwenda anakwenda, unashangaa anakuwa mzoefu mpaka kreti. Hiyo ndio hatari. Sikia, inaharibu chembe chembe za ubongo, huathiri uwezo wetu wa kufikiri. Sikiliza, wawili kati ya watu watano wanaoanza kunywa wana matatizo makubwa kabisa. Biblia inasema Mithali 23:31 mpaka 33 anasema usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake huma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Nilitoa kisa siku moja wakati tunaanza masomo haya. Mtu mmoja alikisikia baadaye akanirekebisha. Alinipigia simu anasema, mchungaji, umechanganya, nilikuwepo kikitokea, ilikuwa sio kule Magu ulikosema, ni hapa njiani tulipokuwa na kwaya Angaza, panaitwaje hapa kwenye effort Kibaigwa. Nipo nimelala kwenye hoteli fulani, ndume moja ikaja usiku imelewa chakari, kanapiga tu kelele huko, anasema mama yangu nina hela mpaka nasikia kulia. Macho yako yataona mambo. Epuka ulevi. Watu wamesema Biblia imeruhusu pombe, Biblia imeruhusu pombe. Si kweli. Biblia haijaruhusu pombe. Kuna maneno ya Kibiblia, ya Kiebrania, ya yini, Kigiriki, oinos, yote yanamaanisha juisi ya zabibu, ila Kiswahili yameitwa mvinyo. Ndio mchanganyo unatokea. Mtu akisema tu mvinyo anasema ndio ule ule. Hapana, pombe. Babu yangu ambaye anamzaa mama alikuwa ni mlevi, lakini aliacha pombe siku moja alipolala katikati ya mashina ya ndizi mpaka asubuhi, kale kabaridi kalipompiga ndo anashtukia, Anamwambia bibi, mama fulani, hebu vuta hiyo shuka vizuri. Ile vuta shuka vizuri, nashangaa yupo katikati ya ndizi. Akasema sitakunywa pombe tena. Pombe ni kitu kibaya sana. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye katika hilo amewapa na mlango wa kutokea. Haleluya, haleluya. Nawaomba tu Mbezi Beach leo niwapunje kidogo. Tunasonga mbele kidogo tuone. Hivi tunajiuliza maswali kuhusiana na habari ya miili yetu na vyakula kwa ujumla. Angalia Kutoka 15:26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Ukishika amri zake ni kitu gani kinatokea? Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mungu anasema ukifuata amri zake, magonjwa ambayo Wamisri walipata, anasema hutayapata. Hivi ni magonjwa gani ambayo yaliwapata Wamisri? Tuchunguze kidogo, wataalamu wanatusaidia. Kuna watu wanaitwa mummies, wale wana historia wanawajua. Ni unavyoona hapo katika hiyo picha, hizo ni maiti za wale mafarao wa zamani. Wa Afrika walikuwa na dawa ya kutunza mpaka leo wanaonekana. Wataalamu waliochunguza ni kitu gani kiliwaua hawa mummies. Walichukua mifupa kama unavyoiona hivyo, ule mfupa wakauchunguza vizuri, wakachunguza nini kiliwaua hawa mafarao na familia zao. Maana Mungu amesema kuna magonjwa yalikuwa kwao, anasema haya ukinitii mimi hayaingii kwenye mwili wako. Angalia unavyoona, hiyo ni maiti ya mafarao wale wa zamani hao, ipo vizuri kabisa. Waafrika walikuwa wanajua kutunza, wakachunguza vizuri, wakaenda kwenye mifupa yao ya kichwa, wakachunguza ni kitu gani ambacho kiliwaua hawa watu. Waligundua yafuatayo: moja, ugonjwa wa mishipa ya miguu ya damu. Na hata leo unaweza kusikia mtu anakuambia miguu yangu bwana inawaka moto. Ugonjwa wa moyo, unene, saratani, kuoza meno na mawazo mengi. Yalikuwa magonjwa makubwa hayo. Mungu ambaye alitupatia vyakula anasema, Mungu akasema Mwanzo 1:29, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia. Anasema na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hivi kumbe Mungu alitoa utaratibu wa ulaji. Mara tu baada ya gharika ardhi iliharibika, ikabidi binadamu aanze kula nyama. Na alikulaje nyama? Tutaangalia vizuri hapo baadaye. Angalia kabla ya gharika mambo yalivyokuwa. Siku zote za Metusela ni miaka 969 akafa. Ukute mzee ana miaka 900. Wenzetu waliishi mpaka 900. Leo kuna tabu sana. Kwa taarifa yako, jinsi miaka ilivyokuwa inapungua na urefu ulikuwa unapungua. Habari ya kwako. Usinitishie hapa, nikienda Kongo mi kule ni mrefu. Kule Kongo kule. Hivyo ndivyo ilivyo. Hey, sikia. Wale wanyama ambao waliingia wakati ule wa gharika ilikuwaje? Mwanzo 7:2. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie wangapi? Saba saba, mume na mke. Mungu anaandaa chakula. Na kila wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Hivi kumbe Mungu alitenga wanyama safi na wasio safi. Mambo ya Walawi yanasemaje? Mambo ya Walawi 3:17. Neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vingapi? Ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Lakini leo watu wanakula mafuta ya ng'ombe. Ulaji wa nyama najisi nao umeshamiri leo. Watu wanakuambia kula chochote unachotaka, usiwe na shida yoyote. Walawi 11:2 na 5 nasema, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, hao ndio mtakaowala. Hivi kumbe kuna wengine ambao hamtakula. Angalia Watu wengine leo wanakula huyo bwana huyu anaitwa ngamia. Hey, yani, lakini hawa msile katika wenye kucheua nao na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'a, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyo ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse. Haleluya. Na mimi nawauliza wanaokula kitimoto, mmekosa vyakula? Biblia inasema Zaburi 80:11, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Nyama ya nguruwe, sikia habari yake, imejaa mafuta ya kifu na mafuta yenye lehemu au cholesterol. Ni kawaida kukuta saratani katika ngozi ya nguruwe, mafigo, mfumo wa limfu na sehemu zingine za viungo, vyote ni kawaida kabisa kukuta wadudu wako hapo. Bidhaa za nguruwe huhifadhiwa na madawa ya shura ambayo husababisha saratani au kansa. Nyama ya nguruwe imechunguzwa, imeonekana ina wadudu wanaitwa trakaina. Unavyoona hapo ni wadudu mabuu yako hapo. Lakini leo watu wanakazana, wanakula nguruwe. Ukiangalia baharini tumepewa vyakula vizuri. Walawi 11:9 na 10 ni samaki wote wenye mapezi na magamba, kama hana huyo msile. Leo hii watu wanakula mpaka kaa, watu wanakula mpaka ngadu, watu wanakula vitu vya ajabu, hasa Wachina wenzetu wanakula hao wadudu wa ajabu ajabu kabisa hao. Lakini ukisonga mbele zaidi katika ndege, tumepewa mwongozo wa ndege, lakini leo watu wanakula bata, ni haramu. Vyote hivyo havikubaliki. Ila kuna kitu kimenitisha ninapokwenda kufunga haraka haraka, kilinishangaza nilipokuwa nachunguza hapo mbele mbele hapo. Kesho nitakuwa naanza kujibu hayo maswali, lakini kuna kitu kilinishangaza kwamba hapa Afrika kuna watu ambao wanakula panya. Kesho nitakuletea picha yake akiwa kwenye sahani amewekwa vizuri panya. Mungu atusaidie tuepuke vyakula najisi. Leo kama unasema niko tayari kuachana na vyote ambavyo Mungu amesema hapana, naomba usimame mahali ulipo. Na wale ambao mko mbali mnatusikiliza, tuma ujumbe wako kupitia namba ile ambayo tumewapa wote, maana ubatizo uko mbele siku ya Jumamosi. Watu wengi sana wanajitoa kwa ajili ya ubatizo, na wewe fanya hivyo. Tunapokwenda kuomba sasa, tunakwenda kuomba sasa, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tumegundua kwamba leo kuna vyakula ambavyo ni najis na vingine sio najis, lakini binadamu amegeuka mpaka anakula visivyofaa. Sisi leo ambao tumesikia neno hili tumeamua ya kwamba kuanzia leo tutaachana na vyakula vyote najisi, tutatii kile ambacho umesema. Naomba baraka yako ikawafunike wote waliosikia na walioko hapa, wakauone mkono wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina.